Sema hayo kwa sababu nimekuwa nikijiuliza sana kwa nini nchi zetu za Kiafrika na taifa letu likiwemo haziendi kwa spidi ya maendeleo kama inavyotakikana. Ukiangalia resources ambazo zimo ndani ya bara la Afrika na nchi yetu hazihusiani na spidi ya maendeleo ambayo Waafrika na Watanzania tuko nayo. Kwa nini, Mheshimiwa Spika? Nimekuwa nikiangalia kwa mfano bara la Afrika, asilimia 91 ya rizavu ya almasi duniani inatokea bara la Afrika. Asilimia 64 ya dhahabu duniani inatokea bara la Afrika. Haitoshi, Mheshimiwa Spika, kwenye nchi yetu tuna dhahabu, tuna almasi ambazo ni precious stone, lakini pia tuna semi precious stone, tuna ruby, tuna emerald, tuna green garnet, tuna aquamarine, tuna honey color opal, tuna black opal, tuna lodolite, tuna moonstone, tuna madini ambayo unaweza kuyataja mpaka ukaimaliza dunia yote, yako ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini hatuendi kwa spidi iliyotakiwa. Nikagundua jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, natural resources haiwezi kufanya kazi yenyewe bila human resource. Unapokuwa na madini, lazima madini hayo uwe na akili ya kuyageuza madini hayo kuwa barabara, kuwa maji, kuwa umeme. Kwa hiyo naweza kusema basi resource is superior to natural resources, kwa sababu unahitaji binadamu ili ageuze hizi natural resources kwenye maisha kamili ya watu ya kila siku. Nikaona hii tatizo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la pili ambalo ndio nataka kuliongea kwa dakika zangu hizi chache, Tanzania tunashindwa kuendelea mbele kwa kasi kwa sababu hatuna mwendelezo wa regime moja kutoka regime nyingine.
Hasira, hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara.
Ni kana kwamba Mheshimiwa Nape, mbunge wa Mtama alikuwa amedukua hotuba yangu, sijui kama ni mtaalamu wa IT au hapana, lakini kwa namna nyingine nafikiri ama aliona maono ama alifanya udukuzi fulani ambao nitaufuatilia baadaye.
E bwana, hayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya. Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema vya kweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake.
Lakini nilichotaka kusema ni hiki, Mheshimiwa Spika. Hebu tuone Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala kwa miaka 24. Na wakati anamaliza utawala wake ameacha viwanda 411. Tunavyo vinafanya kazi. Unaweza kuvitaja Kiltex, Msomatex, Mwatex, Sungulatex, you can name, vyote viwanja vilikuwa vinafanya, viwanda vinafanya kazi.
Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake.
Amekuja Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya pili, kama alivyosema Mheshimiwa Nape, aliimprove baadhi ya mambo, lakini hakuendelea na wazo la viwanda, palikuwa kimya.
Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula.
Akaingia rais wa tatu, viwanda vile vile vilivyoachwa na Mwalimu baada ya kuviendeleza akaanza kuvibinafisisha, vikauzwa vyote vikaondoka. Kwa hiyo hakuna muunganiko kati ya rijimu ya kwanza na rijimu ya tatu. Tutakesha kama hakuna muunganiko, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini haikutosha.
E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana.
Amekuja rais wa tatu ambaye Mheshimiwa Mkapa, rais wa nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye hatumuoni anashughulika na viwanda hata kidogo. Tunamuona anashughulika na mambo mengine. Tunamuona rais anayefuata John Pombe Magufuli anasema tena Tanzania ya viwanda. Viwanda vile vile ambavyo Mzee Mkapa alivibinafsisha na kuviuza, huyu tena anasema Tanzania ya viwanda.
Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa.
Hapo ndipo tunaanza kupambana tena kuanza viwanda, wakati viwanda vimebinafsishwa, vimeingia mikononi mwa watu binafsi, nao hawajajenga viwanda bado.
Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita.
Kwa hiyo nikagundua jambo moja ambalo napenda niseme, Naibu Spika.
Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia.
Kila rais aliyeingia madarakani aliperform vizuri, colorful kwa namna yake. Mwalimu Nyerere aliperform vizuri sana kwa namna yake.
So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula wa Kajala kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti.
Mwinyi aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mkapa aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Jakaya Kikwete vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Magufuli vizuri sana kwa namna yake. Naamini na Samia ataperform vizuri sana kwa namna yake pia.
Lakini far away pia aliweza kwenda far Harmonize baada ya kumtupia video za ngono ambazo zilikuwa zikionekana kabisa aliweza kumtumia Paula, na kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta shida nyingi sana, ambapo Rayvanny aliweza kufanya yote hayo baada ya kuona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanyia vitu vya kipuuzi puuzi, so akaona arudishe bato na aweze kudili naye.
Lakini namna hizi zao, kama kila mtu ana namna yake, unategemea nchi itaendeleaje? Kwa sababu kila mtu ana namna yake, na namna ya mwingine na namna ya mmoja ni kinyume cha namna ya aliyetoka. Tutaendaje kama namna hizi hazifanani, Mheshimiwa Naibu Spika? Hii inanipelekea kusema ili tuendelee, tunahitaji agenda ya pamoja ya taifa lote.
So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni.
Kwa namna gani, Mheshimiwa Spika?
Lakini haki yake apewe.
To define maono ya Tanzania ya miaka 30 ijayo.
So Rayvanny aliweza kuvujisha message zote, lakini pia watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri.
Inaweza kuwa miaka 30 au miaka 50. Tuwe na vitu ambavyo sisi wa Tanzania tutaviita maendeleo.
So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na nyimbo ambayo iliweza kuleta mambo mengi sana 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 sana
Sio lazima vitu hivyo viitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, ujenzi wa magorofa si maendeleo kwetu. Tunaweza kusema sisi maendeleo kwetu kila Mtanzania awe na maji salama na safi.
baada ya swala hili hapa. Lakini pia Rayvanny Boy pia akaja kujibu na kuja kujibu sasa ndo kukaleta swala hili hapa la kutoana kafara.
Tunaweza kusema maendeleo kwetu kila Mtanzania mwenye uwezo wa kusoma shule asome chuo kikuu na amalize, asiwepo asio wa kusoma chuo kikuu.
E bwana, kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kumbe walitaka kumtoa Rayvanny kafara, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kiliweza kujulikana baada ya Rayvanny kuweza kutusalifia na kuweza kuongea ukweli wote ambao kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi waliweza kumwamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga swala la kishirikina, lakini kutokana na vile ambavyo Rayvanny Boy ameweza kuongea, basi unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo kwa upande wa Harmonize, na kitu hicho hapo kimeweza kuelezewa kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumtaka kumtoa
Tunaweza kusema maendeleo kwetu sisi wafanyabiashara wafanye biashara vizuri, tuwe na export. Tunaweza kutafasiri maendeleo tunayoita maendeleo katika nchi ya Tanzania, na tukaacha kutafasiri maendeleo kutumia jukwaa la Wamarekani au la watu wa Ulaya. Tukaamua kuwa na miaka 50 ya kile ambacho sisi tunaamua kukiachieve kama maendeleo ya taifa letu. Na sasa kila rais anayeingia madarakani anaingia kutimiza kwa namna yake na kwa sarakasi yake vile vitu ambavyo sisi tumevitafasiri kama maendeleo, anatutimizia kwa namna yake. Kama hatutafanya hivi, tuna hatari. Tuna hatari kwa sababu katiba yetu inampa nafasi kila rais anayeingia madarakani kwa namna yake, kwa hekima yake na kwa namna anavyotafasiri yeye maendeleo, awaletee maendeleo wa Tanzania.
Rayvanny kafara. Lakini pia Rayvanny katika kipindi cha Zuchu aliweza kuongea Love of Sense kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwatishia kabisa kwamba walivyokuwa wanateta kuhusiana na uongozi wa WCB, basi Harmonize alikuwa akimrekodi Rayvanny pia na kuweza kwenda kumtelezea mwenzake katika lebo ile pale.
Na siku moja tutakapopata rais ambayo hayuko sawa sawa, tutaishia kulia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu sasa kwa dakika chache hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ikiwa ni nia yetu ambayo najua ni nia yetu, tuendelee tuwe na vision ya miaka 50 ya taifa, na hii vision tuitafasiri, tuseme vision yetu, kila mtu apate maji, kila nyumba iwe na umeme, asipatikane Mtanzania anayekaa kwenye nyumba ya majani.
So vitu vilikuwa vingi sana na mambo yalikuwa mengi sana, lakini Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kutoa kitu ambacho kipo katika maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute.
To define vision yetu. Alafu tunasema inapoingia regime, anapoingia rais, lazima ilani ya chama chake izungumze mambo ambayo sisi tumejiwekea kama maono ya Tanzania.
Lakini swala hili hapa ni kama vile limekuwa kubwa na akaona hapana, hawezekani yeye akamute katika swala hili hapa, na ndio maana akaamua kutoa yote yale ya moyoni.
Nikupe mfano, patakapotokea rais akaanza kufanya mambo yake ambayo hayako ndani ya ilani, kuna mtu wa kumuuliza hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na amiri jeshi mkuu, kwamba hutaki kufanya hayo? Hayupo. Lakini tutakapokuwa na vision ambayo imewekwa kwamba tunahitaji kuachivu mambo kadha wa kadha, na kila regime inapoingia, iwe ya kijani, iwe ya bluu, iwe ya namna yoyote, utatimiza yale ambayo sisi tumejiwekea kama maendeleo kwetu na maono ya taifa letu. Na tafuta sarakasi zako, ama kwa ukali, ama kwa nguvu, ama kwa namna yoyote, ili mradi yale maono tuliyojiwekea kama taifa yatokee kwa haraka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana. Nasema tena katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika jina la Yesu Kristo, na katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Spika.